Alafu kuna ponjoro mmoja pia nimemwona anahojiwa na media fulani, anasema kwamba hao akina Nuruvazi, akina Mange, sio akina nani. Watanganyika, kuna upotoshaji mkubwa sana ambao CCM wanautumia sasa hivi. Kwanza Watanganyika muelewe kitu kimoja, ni kweli kuna Tanzanian people ambao wako nje. Usishangae mara nyingi sana nikisema Tanganyika, afu saa nyingine nasema Tanzania. Unaendelea, usishangae. Ni kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao usifuatilie hichi, lakini mimi sijaona kama muungano kama unatusaidia chochote. Kwa hiyo don't mind me nikisema Tanganyika ni kwamba naendelea kujifunza kusema Tanganyika kwa sababu sioni umuhimu wa kwenye muungano. Unaelewa, na sina chuki na watu wa Zanzibar. Kwa hiyo isikusumbue sana. Watanganyika, kuna upotoshaji ambao unafanyika na CCM, chama cha wahuni. Ifahamike kwamba kuna Watanganyika au Watanzania wengi wako sehemu tofauti duniani. Kuna ambao wako bara la Ulaya, wengine wako bara la Amerika. Unaelewa? Bara la Amerika nikimaanisha huko Marekani, huko nchi ya Marekani na sijui wapi Canada huko, kama nitakuwa sijakosea. Sawa. Ukisikia Ulaya ni bara la Ulaya. Kwa hiyo haya ni mabara mawili tofauti. Mwingine utasikia anasema yuko Marekani au wako Marekani Ulaya. No, sio hivyo. Marekani sio Ulaya. Anyways, kinachoonekana mwanaharakati yote ambaye ataibuka kutoka tuseme Marekani au Ulaya, wanachokipotosha wanasema kwamba hao ni wakimbizi. Wasiwadanganye hicho kitu. Wanaharakati ambao wako nje sio wote ni wakimbizi. Lakini watu ambao pia wameomba ukimbizi Ulaya au Marekani ni kwa sababu ya maisha mabovu ambayo yako Tanzania. Unanisikia? Kwa hiyo mtu haoni hata umuhimu tena wa kuwa Mtanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maisha ya kipuuzi ambayo tuko nayo. Maisha ambayo yametengenezwa, yameharibiwa na viongozi. Sio, unanisikia? Kwa hiyo watu wote ambao unakuta wameomba ukimbizi wameenda sijui wapi wapi ni kwa sababu ya ugumu wa maisha ambayo tuko nao huko, si walaumu. Unanisikia? So kuna watu ambao wameanza harakati kwa sababu kama mimi, kwa sababu ninaona mambo yanayotokea Ulaya. Mimi sio mkimbizi. Naipenda nchi yangu na nitaenda popote, sintataka kuwa mkimbizi. Kwamba ambao wanataka ukimbizi ni vibaya, no, si walaumu, kwa sababu maisha ambayo tuko nayo wenzetu wame move, wame develop, umeelewa? Ndio maana mtu anasema kwamba sasa naenda nyumbani kufanya nini? Ha? Hata swala la raia pacha ni kwamba hawataki, ni kwa maslahi binafsi. Wenzetu wanakubali raia pacha, lakini kwetu hawataki. Umeelewa? Kwa hiyo tunapofungua akili za Watanzania tunawaambia kitu fulani, ni kwamba mjue viongozi wenu kuna vitu fulani wanavificha kwa maslahi yao. Kitu ambacho sintaka nikiamini kwamba eti Watanzania ni wapumbavu, hapana. Ila wameshatufanya sisi ni mabumunda, matondogoso ili wapige pesa kupitia sisi. Msikubali hicho kitu. Lakini kitu kingine Watanganyika mfahamu, sio kana kwamba eti kwa kuwa fulani anaishi Ulaya, anaishi Marekani kwamba eti anajua vitu vingi kuliko wewe. Sio kweli. Dunia sasa hivi iko kiganjani. Dunia sasa hivi iko kiganjani. Kwa hiyo unaweza ukajua mambo mengi sana. Nimeona ni bora niwajulishe hicho kitu. Kwa hiyo sio wanaharakati wote ambao wako ukiona wanaharakati ambao wana sauti sasa hivi wanaikosoa serikali, wenyewe wanakuja na hoja kwamba ni wakimbizi. Sio kweli, ni waongo. Ni waongo. Alafu kuna ponjoro mmoja pia nimemwona anahojiwa na media fulani, anasema kwamba hao akina Nuruvazi, akina Mange, sio akina nani, unaona hao ni wakimbizi hao. Kwa hiyo hata hela ambazo wanazipata wanapata kutoka kwenye government ya serikali ya CCM ya Samia. Anadanganya, anasema kwamba hata hizo hela ni kwamba hizo sisi wakimbizi, anasema sisi hapa ni wakimbizi, kitu ambacho sio kweli, ni uongo. Kwamba sisi tunapata hizo pesa kama wakimbizi kutoka kwenye government ya Samia, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo lazima tuwaelewe, tuwaeleze, mjue uhalisia uko wapi. Watafanya kila kitu kwa sababu wanajua tumewakabia kooni, na to be honest ni kwamba tumewakabia kooni. Hawa watu hawachomoi.
Udhalimu, kwa sababu haki na udhalimu, haki ina nguvu kuliko udhalimu. Sio, unanielewa eh? Damu za Watanzania nyingi sana zinalalamika kwa sababu ya udhalimu wa watu. Kwa hiyo msikubali kununua upumbavu. Msikubali kununua upumbavu. Kuna mzee mmoja anaitwa, anasemaga, you better watch your back. Huyo ndo alikuwa anahojiwa na hii media. Alikuwa anahojiwa na hii media, anasema kwamba eti hela, sisi tunapewa hela na hela zinatoka kwenye government. Ni uongo. Ni uongo, ni upumbavu na ni ujinga ambao unaongea. So na mimi nikwambia, you better watch your back. Unazeeka vibaya. Takataka.